Ambao ni mwenyekiti makamu wa klabu yetu pendwa ya Young Africans. Na kama mnafahamu, sasa hivi tuko kwenye mchakato mzima wa kuelekea kwenye uchaguzi, watu kuchukua na kurudisha fomu. Kwa kifupi niseme kwamba mimi dhamira yangu haikuwa ya kuweza kuchukua fomu katika msimu huu. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu tumeona jinsi tulivyoipokea Yanga katika kipindi kigumu. Na tumefika na Yanga katika kipindi hiki cha neema ambapo tunategemea kupokea makombe matatu kwa nyang'anya wapinzani wetu. Hatuwezi kusema kwamba sisi kama uongozi tumefikia pale peke yetu. Kuna watu waliokuwa nyuma wakitusaidia kutufikisha pale, tukisaidiana nao. Tuliacha milango iwe wazi, tufanye nao kazi, na matunda wanayanga wote wanayaona. Kwa hiyo mimi leo hii nimekuja hapa kwanza kuaga rasmi wapenzi na mashabiki wa klabu Young Africans kwamba sitagombea, lakini pili kikubwa, hatukuwezi kwamba Yanga tuache kama watoto yatima. Ndio maana leo nimekuja kuunga mkono jitihada zote za Engineer Hersi Said kugombea nafasi ya urais wa klabu yetu ya Young Africans. Wote mnatambua, especially nyinyi waandishi wa habari, ni lini umewahi kuona Yanga inacheza engineer hayupo? Ni lini mmeona Yanga ikitembeza bakuli? Ni lini mmeona Yanga ikifanya usajili mbovu? Kwa ndio maana sasa kuna watu ambao wamekuwa wakitusaidia. Mmoja wapo ya key person, yani mmoja wapo ya watu muhimu katika kuhakikisha kwamba Yanga imefika hapo, basi Engineer Said Hersi kama hutamtaja utakuwa unamkosea haki. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wanachama wote wa Yanga ambao wanapata nafasi ya kupiga kura, basi nafasi yao ya kuweza kumpa mgombea huyu kura ya kuweza kuiongoza klabu yetu.